Ulaya imesitisha uingizaji wa gesi ya Kirusi kwa mataifa ya Ufaransa na washirika wa Ukraine kutokana na kile kinachodaiwa kuwa inaongeza ongezeko la kifedha kwa Urusi na kumuimarisha zaidi kivita dhidi ya Ukraine. Hatua hiyo ni kufuatia muswada ambao umeazimiwa na Umoja wa Mataifa ya Ulaya EU unaolenga kudhibiti vikali ununuzi wa nishati kutoka katika taifa la Urusi kwa mataifa ya umoja huo na kuongeza vikwazo zaidi katika masuala ya kiuchumi dhidi ya taifa la Urusi. Mbali na vikwazo hivyo vya Umoja wa Ulaya, mashirika mbalimbali ya uuzaji wa nishati nchini Ufaransa likiwemo kampuni la LNG limeonekana kuingiza gesi ya Urusi mara mbili zaidi ya nusu ya manunuzi ya mwaka uliopita. Katika moja ya ripoti ya msemaji wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya Adalbert Jahnz inaeleza kuwa maendeleo na mafanikio ya sekta ya nishati kwa mataifa ya Ulaya inategemea zaidi kwa washirika wake Marekani na Norway wakiwa wasambazaji wakubwa kwa mataifa hayo. Ripoti mbalimbali za serikali za mataifa ya Ulaya ikiwemo Ufaransa zinaeleza kuwa kuwapo kwa hali ya wasiwasi iwapo uingizwaji wa gesi ya Urusi utasitishwa kwa kile kinachodaiwa kuathiri makampuni makubwa ya nishati nchini humo likiwemo kampuni la LNG yanayotegemea zaidi gesi hiyo kupitia Bahari Nyekundu.